Ngezwa ngimamele.
La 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 la.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Babu, shikamoo.
Marhaba. Mbona hivi? Umefukuzwa shule?
Hapana babu, sio tulikuwa tunaenda shule ila njiani tukakutana na Kijo.
Aha.
Kijo katupiga, kanipiga mi babu mpaka niumiza.
Kijo huyu huyu mbeba taka wangu huyu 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 yule rasta.
Huyo huyo babu. Ndiyo Kijo yule mwenye rasta babu.
Poleni sana.
Asante babu.
Sasa mimi nasemaje wajukuu zangu? Hilo mimi nimelipokea. Yule Kijo mwanangu, mfanyakazi wangu, mambo yake yote hapa, analipwa mshahara hapa. Mimi wajukuu zangu nitalifanyia kazi hilo. Nyinyi nendeni shule, lakini msiseme kwa mtu aina yoyote, sawa? Hili ndio mjumbe wa Shimba. Msimwambie mtu aina yoyote, wala wazazi wenu msiwaambie. Mimi nitaonana na huyo Kijo.
Sawa babu, ulifanyie kazi maana sisi njia yenyewe ile ambayo natukataza tusipite ndio njia rahisi ambayo ya kutufanya sisi tunafika shule haraka.
Basi hamna tatizo wajukuu zangu, hilo limefika nyinyi raia zangu na yule mfanyakazi wangu.
Alafu babu, babu na swali.
Swali gani na wewe?
Huu mwaka wa nne bibi simuone, kaenda wapi?
Bibi yako kasafiri. Alafu wewe una matatizo. Kwa hiyo linahusiana na nini na shule hilo? Mwalimu wako ndo alivyokuambia. Kimuona babu yako mzee wa Simba, basi muulize bibi yako akupigege uji asubuhi eh?
Aya babu, tumekuuliza tu.
Sawa? Ah, asante sana. Asante basi nendeni shule eh?
Ah, kweli babu.
Siku akirudi mtamuona.
Ah, kweli.
Asante.
Hivi baba, kwa nini maisha yako habadiliki?
Ndio mwanangu.
Shida ni nini?
Kwa nini unaniuliza swali hilo mwanangu?
Kwa sababu kila nikienda miaka nenda rudi, nikija hapa likizo, maisha ni yale yale. Ona baba, yaani hapo kalia, lakini nimechafuka humo ndani kupo hovyo hovyo, kila chombo ambacho unakigusa kiufupi kinanuka shombo. Mimi binafsi maisha ya hapa siyawezi. Yaani sijajua shida ni ya kwako au ipo kwa huyu shangazi, maana mimi nashindwa hata kuelewa shida inatokea wapi. Yaani sielewi tu, niambie labda shida ni ya kwako au huyu shangazi alikopo huko.
Mwanangu, mimi sina tatizo lolote lile. Labda ni mama yako ndo mwenye shida, lakini si mimi.
Kiukweli, yaani binafsi mimi, yaani mamangu natamani basi huko aliko angerudi. Yaani hii likizo ningekamalizia tu kwa mamangu. Yaani hapa nimekaa tu hizi siku mbili, lakini naona pako hovyo hovyo, yaani sipaelewi, ndani pananuka shombo shombo, kila kitu kipo ovyo ovyo. Eti nakaa kabisa baba, yaani mimi binafsi hii ndio likizo ya mwisho. Akirudi mama yangu mimi hamunioni hapa ninavyokuambia. Yaani hii safari ya mwisho natamani, yaani ningekuwa naweza kurusha siku. Yaani ningeoshapeleka hizo siku mbele.
Mimi mwenyewe sipendi maisha haya mwanangu.
Samanini kukatisha mazungumzo yenu.
Bila samahani. Wala hakuna maongezi ya kuteta hapa mke wangu.
Tangu mtoto wetu bibi afike hapa hatuna maelewano. Sasa sijui kitu gani ambacho nimemkosea.
Mwanangu, kuna kitu gani ambacho unanificha mimi? Na ni nini alichokukosea mama yako?
Yaani eti jana aliniambia mimi nioshe masufuria ya vyombo. Nakumbuka yale masufuria yananuka shombo kiasi kwamba haelezeki. Humo ndani kwenyewe nashindwa kulala. Eti ananiambia mimi nioshe yale masufuria. Mimi siwezi binafsi. Alafu kitu kingine, mimi sikuzaliwa ili nije kumtumikia mwanamke mwenzangu.
Swala hilo sio wewe tu mwanangu. Hata mimi mwenyewe linanitesa. Lakini nitafanyaje? Kila siku nitakapoongea na mama yako kuhusu swala hilo, yeye mwenyewe hajitambui.
Hivyo mume wangu, maana gani kumwambia mtoto ili anidharau, si ndio?
Ah, mimi nishakuzoea mke wangu. Una lolote bwana. Kila siku shombo mtani. Unanichefua kiukweli.
Sawa, najua mtoto wa nyoka ni wanyoka tu. Kwa kuwa upende harufu ya shombo, naweza kuwa hata mwanao hataki.
Ah, penda wewe usitusumbue hapa. Unakuwa mchafu kama nini? Usiambie ukweli.
Eti mtoto wa nyoka wa nyoka wanza. Hivi huyu shangazi ananitafuta nini mimi? Mimi baba nishakwambia mimi binafsi siwezi kuishi hapa. Yaani likizo kiisha, naenda kwa mamangu na siji tena. Shangazi yani ana kisilani.
Mwanangu, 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 mwanangu. Usimalize maneno nibezeni kama hivyo. Haya ni maisha. Mimi ni baba yako na huyu ndio mama yako.
Sio mama yangu mimi, mama yangu yupo huko, wewe utabaki kwa shangazi tu siku zote.
Sio shangazi yako mwanangu. Unamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi ikiwa ni mimi baba yako na hata yeye ni mama yako, umzoee tu.
Nachoka mimi.
Usichoke mwanangu, haya ndio maisha yetu. Tutafanyaje sasa?
Sija shoga yangu.
Niambie nyonyo.
Yaani hizi nywele Nataka unisuke nipendeze kiasi kwamba yule baba akiniona avurugwe. Hivi leo hapa nataka kuhamia makazi mapya.
Wewe tena haupoi kama kawaida yako.
Hey, mama Shija, mtengeneze nywele mamangu apendeze, mengine achana nayo.
Unaona?
Mengine naye kwenye ukweli tuseme ukweli, mamako amezidi.
Akizingua namwacha, naenda kuangalia tu makao mapya. Kama sitomuelewa, yani fasta mimi naachia ngazi shoga yangu. Silembi wala nini.
Ila uwe makini sababu nakujua shosti wangu wewe haupoi.
Napoaje kwa mfano?
Haya.
Unanijua au unisikii? Na kile chombo kipya kile nimekipata sasa, sikiliza, nitakupa jibu.
Jiangalie. Nimekaa wangu jicho.
Haya. Hiyo shida hiyo inapiga. Sasa subiri nimpokelee. Mimi nipo kwa Mama Shija hapa saluni, njoo nifuate. Haya poa. Usichelewe basi. Haya haya poa.
Wewe uogopi?
Hey!
Hey!
Halo! Naogopaje kwa mfano? Hey.
Na yeye wa moto.
Hivyo unanijua unanisikia wewe. Jiangalie kama nilivyo.
Umempata mwiza.
Uzee mwisho chalize babu.
Unaona?
Hilo nalo neno. Haya.
Ah, wazee wa usafi, mazingira, mazingira.
Mama baby, ah, ndio na mwanaya. Mambo.
Niwasaidie nini?
Nafuata uchafu.
Hata uchafu. Yaani waone kwanza, yaani jinsi walivyo unaweza wanaendana nazo. Ha, ovyo kumesha kucha tayari. We ma. Ma! Oh. Mijitu yako hiyo.
Karibuni jamani.
Yaani huyu mwanao alivyo na dharau. Hivi ndio kutujibu hivi sisi? Eh? Sisi tunanuka kama uchafu ule. Kweli?
Jamani, haya ndo mabinti zetu. Tuachane na hayo. Chukueni tu vyoba vyote vya taka.
Sawa, ila mfundishe. Haya.
Ila mabebi, mkanye mwanao. Dunia da, ulimwengu shujaa. Asidandie gari kwa mbele.
Usijali kwa hiyo.
Asije mjini kwa pupa.
Sawa, nimekuelewa.
Ondoke.
Atupate hata hela ya chai.
Baadaye jamani.
Vipi supu hamna leo?
Ah,
Mchuzi.
Tutaongea.
Ah.
Ah, sawa jamani.
Haya bwana mabebi.
Ah, sawa. Eh, mwanangu bebi, kulikoni na begi?
Oh, nilisahau. Baba akaniambia nikaishi na mama mdogo ili niweze nikamchangamsha kwa sababu ile ni nyumba ni kubwa, kwa hiyo kukaa peke yake hawezi. Amani kwa hiyo. Kwani baba hajakwambia?
Hajaniambia.
Oa kadada. Muda huu babu, twenzetu, mimi nataka nikafanya yangu babu.
Taonana baba.
Karibuni jamani wateja wangu.
Asante masupu.
Oh.
Fanya kama kawaida yangu, weka supu 5,000.
Haya, usijali.
Ya kushiba tena.
Mama supu. Vipi?
Poa kama kawa.
Ile ile.
Kama kawa.
Ni kama kawaida yangu supu 1,000.
Haya, potea.
Ila nini? Na haraka kidogo na mazingira nafanya chapu tu afu narudi.
Haya, usijali.
Tupate tano kama kawaida.
Sawa.
Baba, yule ndiye aliyotuchukulia hela yetu.
Unasemaje?
Yule ndiye aliyotuchukulia hela yetu.
Subiri nakuja.
Ubazamilu zashukanisa mashuleka.